Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Alifanyia repair ile kaburi ni Sir Cray ambaye jina lake liko huku, na walifanya utafiti hapa mwaka 1916 ni Mheshimiwa Major Peace. Na hili kaburi linasadikika ni la mwanamwari, binti ambaye alipata ujauzito akiwa bado hajaolewa. Baada ya kupata ujauzito, miaka hiyo ilikuwa ni kitu cha aibu sana, ingawa mpaka sasa ni aibu, lakini huyu binti ilikuwa hawezi kukaa hapa mtaani. Alikuwa muda mwingi anaenda kwenye huo mji ambao tayari umeshazama baharini huko. Kulikuwa na njia kama barabara, kuna kisima chini, ilikuwa muda mwingi anakwenda kukoko kisimani mpaka muda wa jioni ndio anarudi na kuja zake huku mtaani, kwa sababu ilikuwa hapendi kujishirikisha na jamii. Sasa ikafika siku ya siku akaomba dua Mwenyezi Mungu amjalie ardhi pasuke angie. Na alikuja hapa ardhi ikapasuka, akaangia, ikaonekana ncha yake ya nguo. Kwa hiyo ndio pakahifadhiwa ili eneo kwamba ndio kaburi yake.
Haya, Mungu amrehemu.
Amen.
Kuipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutambua umuhimu wa kuhifadhi mambo ya kale, na ndio maana tuko hapa leo katika uwekaji wa jiwe la msingi la uimarishaji wa maeneo ya kihistoria. Ndugu alikwa, ukarabati wa eneo hili ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kuleta mageuzi katika sekta ya mambo ya kale ili iweze kutumika kama sehemu ya kukuza sekta ya utalii kisiwani Pemba. Pia ukarabati wa eneo hili unaenda sambamba na azima ya Mheshimiwa Rais wa kukifungua kisiwa cha Pemba kiutalii. Ndugu alikwa, mradi huu wa ukarabati wa eneo
Na wizara hii kwa kuyaona hayo. Lakini leo hii tuko katika maeneo haya ya Mkumbuu, maeneo ambayo ni maeneo nyeti, ni maeneo yanatupa historia kubwa ya kuwakumbusha wale watoto wetu ambao hawakumbuki nini kilichotokea, au na sisi hatukumbuki, lakini kuweka kumbukumbu hizi kwa vizazi vijavyo. Aidha, vile vile nichukue fursa hii kusema kwamba maeneo haya sisi wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba tunayathamini sana na tunaamini kwamba ni maeneo ambayo yanaleta faraja, yatatuwekea, yatatukuzia uchumi wetu katika suala zima la maendeleo ya nchi yetu ya Zanzibar. Niseme kwamba hii ni imani ya serikali yetu ya awamu ya 8 jinsi ilivyochajihisha na kuimarisha shughuli yetu hii.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.